Yes, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Sports? Mimi naitwa Christopher Beda, nyuma ya kamera yupo Jafet. Leo hii nipo na mchambuzi wa masuala ya kisoka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Huyu si mwingine ni Lugano Israeli Black and White. Uko poa kaka?
E bwana, niko poa kabisa.
Shughuli zinaenda kabisa.
Shughuli tunamshukuru Mungu, kama umeamka salama, umekuwa freshi, unamshukuru Mungu. Shughuli zingine zinaendelea Mungu, kwa sababu tupo duniani, anazidi kubless.
Tumelala na Israel Mwenda kwenda Young Africans.
Ya, tumeamka naye na ni taarifa ambayo ilikuwa kwenye tetesi na sasa imekuwa kweli. Mimi niwapongeze Yanga kwa sababu naamini kile ambacho wameenda kukistadi kuhusiana na wachezaji wa ndani ya Tanzania kwenye nafasi ya ulinzi, hasa beki wa kulia ndani ya Yanga, wakaona kuna pengo ambalo lipo. Kila mmoja alikuwa analiona. Unajua kwenye mpira wa miguu lazima kila sehemu uwe na backup, kila sehemu uwe na backup, kila sehemu unakuwa na backup. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga ukimwangalia Yao, umeelewa, akipata majeraha nani anakaa kwenye ile nafasi?
Kibwana pale.
Kibwana yupo ambaye aminiki, unajua eh? Kwa hiyo kuto kuaminika kwa Kibwana, na huyu Kibwana ambaye aminiki kwa Nasreddine Nabi alikuwa anaaminika, lakini kwa uongozi pamoja na kocha hawamwamini. Kwa hiyo mi naamini kulikuwa na sababu kubwa sana ya Yanga kutafuta timu, kutafuta mchezaji ambaye ataingia kwenye mfumo moja kwa moja kwenye timu kubwa kama Yanga. Ukimwangalia Israel Patrick Mwenda ametoka Simba ndo akaenda Singida. Pale Simba hajaondoka kwa sababu kiwango chake kiwa kimeshuka. Lazima watu waelewe. Ameondoka kwa sababu kulikuwa na mvutano kati yake na Kapombe. Sasa Kapombe ni mkubwa zaidi ya Israel Patrick Mwenda. Uwezo na uzoefu bado Kapombe alikuwa hajashuka kiwango. Kwa hiyo Simba walipiga ananado, kama unaifahamu ile anado, nani aondoke. Wakapiga ananado wakasema bwana atupishe tu Israel Patrick Mwenda, kwa sababu Kapombe kauli ambayo alitoa ninavyosikia alisema kwamba mchague moja, niondoke mimi au aondoke Israel. Hizo ni kauli za mtu ambaye ni legend, anaizungumza, najua mimi nataka huyu kijana mimi simtaki awepo hapa, kwa sababu uongozi wa Simba kaangalia Kapombe bado ni potential, Kapombe bado ana nguvu, Kapombe bado ana uwezo wa kuisaidia timu. Tunaona mpaka kwa timu ya taifa kaitwa tena, lakini ni baada ya kusema bwana aondoke nani kati ya huyu au mimi. Uongozi ukaamua Israel Patrick Mwenda aondoke, akaondoka akaenda Singida. Lakini bahati mbaya ameenda Singida akakutana na watu ambao pia wameshajipanga vizuri. Kina Indongo wako pale wamekaa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kwa Kapombe kwa Israel Patrick Mwenda kwenda kuingia haraka kwenye mfumo wa Singida. Kwa hiyo na amekosa nafasi ya moja kwa moja. Ingawa kuna baadhi ya mechi kacheza, lakini bado kwa maana wachezaji hawajampa nafasi na kumwamini. Lakini Yanga wameangalia wakiangalia energy yake, nadhani wameangalia pia katika mechi ambazo zimepita. Unajua mchezaji inawezekana akaachwa na timu A, sawa, akaenda kufaa kwenye timu B. Inawezekana ile timu A ilimwacha kwa sababu tu ya kuto kupendwa labda na kocha. Hauwezi ukaniambia eti Kibwana Shomari kama sio mchezaji mzuri, ila tu hajapendwa na kocha. Huyu huyu Kibwana Shomari ndo alipendwa na nani? Na Nasreddine Nabi. Lakini Gamondi hakumpenda. Huyu kocha kaja anatakiwa apate timu ambayo tayari iko katika rhythm. Sasa Kibwana hawezi kuingia moja kwa moja. Kwa hiyo namuona nafasi ya Kibwana Yanga haipo. Uongozi ukaona umletee kocha beki mwingine wa pembeni mbadala wa Yao Yao Kouassi. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga wamefanya kitu kikubwa na huyu Patrick Israel Mwenda na kwenda Yanga, mimi naamini anaenda kuleta ushindani mkubwa kwa nafasi ya kulia, kwa sababu Yao anahitaji mtu sahihi na sio kumleta mtu ambaye alikuwa winga mshambuliaji, kwa maana Dennis Nkane ashuke chini kwa sababu ya outshine Shomari Kibwana. Kwa hiyo huyu amemleta, amempa kwenye nafasi yake na tumemwona. Watu wajikumbushe wanapoanza kumzungumzia mtu kama Israel Patrick Mwenda. Ilikuwa mechi ya ilikuwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba alikuwa amesafiri kwenda Angola. Walienda kucheza na Dio Agosto ya Angola. Alienda kuisaidia timu kwa kiwango, kwa energy ambayo mpaka dakika hiyo ukifikiria ile game unasema huyu ndo mchezaji. Nadhani hata Yanga wamejikumbusha kwenye ile eneo kwamba Kibwana ukikutana na mchezaji wa kariba ya Kibwana, kariba ya Israel Patrick Mwenda, unamuona ni zaidi hata ya Kibwana.
Sawa? Kwa hiyo wakaona kabisa hata timu ya taifa baadaye anaweza akaitwa kipu akipata nafasi ndani ya Yanga. Kwenda Singida of course itakuwa imemshusha, lakini mimi niseme tu Yanga wamepata dume. Ingawaje watu wengine wanaenda kubeza kwa sababu umeondoka Simba umeenda Singida, hujapata hata nafasi Singida, waweza akasema ah, bwana huyu bwana Yanga itakiwa wamlete. Wamlete nani? Wachezaji wazawa ni nani ambaye anaweza kumzidi Israel Patrick Mwenda? Na nikwambie unapozungumzia neno Israel, sawa, kwa Mkristo yote anafahamu Israel ni taifa teule la Mungu.
Okay.
Kwa maana Israel tayari ana kibali chake, ana kibali chake anapotembea popote.
Au kwa sababu ni wajina. Au kwa sababu ni wajina.
Neno Israel. Usha kumuonaga mtu anaitwa Israel akafeli? Hakuna Israel ambaye alishawahi kufeli. Kwa Israel Patrick Mwenda ni moja kati ya wachezaji ambao Yanga wamechukua chaguo sahihi kabisa. Na niwapongeze Yanga, niwapongeze kwa sababu inaonekana walifanya utafiti wa kina kabisa kwamba ni upande wetu wa kulia kwa wachezaji wetu wa ndani ambaye anaweza kwenda kumchallenge Yao Kouassi Attohoula ni nani, wakamwona Israel Patrick Mwenda anafaa. Ni kweli, mimi nakuhakikishia Israel Patrick Mwenda mara baada ya kutoa Yanga kwa muda akipewa nafasi timu ya taifa anarudi vizuri na anazima, wengi mtashangaa.
Yes, maendeleo ya Young Africans kwa sasa hayaridhishi. Katika michezo minne ya mwisho ambayo wamecheza, wameshinda mmoja tu, katika mitano wameshinda mechi moja, wamefungwa mechi nne. Yaani nazungumzia zile mechi ya ligi ambayo ilifunga Namungo na ya juzi imefungwa dhidi ya MC Alger katika uwanja wa ugenini. Sasa basi wanajiandaa na mchezo dhidi ya TP Mazembe. Ni Yanga ipi ambayo sasa unaiona ambayo pengine huko mbele na hii mpito ambao wanaopitia, tutaraji kuona Yanga ambayo nyingine?
Yanga ambayo naitazama sasa hivi ni Yanga ambayo inapitia magumu sana, na magumu ameyatengeneza wenyewe. Nitarudia hii wakati wote. Yanga wanatengeneza magumu kwa sababu ya kiburi ambacho walikuwa nacho cha mafanikio. Umenielewa? Engineer Hersi Said ni miongoni mwa viongozi vijana ambao wamefanya mambo makubwa sana kwenye ligi kwa muda mfupi sana. Lakini bahati mbaya aliingiwa na kiburi cha mafanikio. Hicho ni kitu ambacho kinaweza kumpata mtu yote. Na ndio maana mimi kuna kauli ambayo watu hawajui, wanasema taifa lolote lenye wanasema ngome zozote sawa za kifalme ziliangushwa kwa sababu ya kiburi. Una jeshi imara, una kila kitu, unaweza kumpiga kibao hata mlinzi, lakini yule ndo atakuja kukuwekea sumu. Umeelewa? Kwa sababu wewe unajiamini kwamba uko sawa sawa. Sasa kitu ambacho alikifanya Engineer Hersi Said kwenda kumuondoa kocha Miguel Gamondi ni kitu ambacho alienda kukiharibu kabisa ndani ya Yanga. Hakuna kocha ambaye hafungwi, hakuna timu ambayo haifungwi. Hata timu Barcelona wenyewe anafungwa na vitimu ambavyo kuvitegemea.
Wanasema kwamba alikuwa na dharau kocha alikuwa na mambo mengi kweli.
Inawezekana hata kama ingekuwa hivyo, lakini kwa kujua kwamba binadamu huwa anakosea. Labda kama walimuonya mara nyingi kashindikana, lakini kama ilikuwa ni matokeo, kwa sababu kama alimuonya muda mrefu na kulikuwa na sababu gani mpaka afungwe na muondoe?
Nasema walimuonya sana.
Kwa sababu watu wanajua kilichomuondoa ni matokeo.
Wanasema
Kwa sababu kama tungetaka kujua kwamba kuna vitu vingine vinafanyika, itakiwa wamuondoe kipindi hicho hicho.
walikuwa wanamtafutia sababu
Sasa wamemtafutia sababu wakati ambao uko sahihi, kwa sababu Yanga walikuwa wanaelekea kwenye mashindano ya kimataifa na yule mwalimu alikuwa anahitaji kutengeneza profile yake vizuri, kwa sababu kama alifikisha timu kama Yanga ambayo haikuwahi kufika kwa kipindi cha miaka 25 kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ameifikisha, alikuwa bado na matamanio ya kuipeleka kwenye hatua kubwa zaidi. Umeelewa? Sasa maamuzi ambao waliyafanya na mimi vitu ambavyo nilivipata ndani ya Yanga, wajumbe wengi wa Yanga walikataa kumuondoa Gamondi na kulikuwa na solution nyingine. Unajua sometimes hata mke inawezekana kuna kosa amelifanya, inawezekana likawa kubwa, lakini haliwezi kawa la moja kwa moja kumuondoa. Limuondoe vitu vingine vingine kwamba oh, unajua hivi na hivi na hivi, kwa siwezi kuishi naye tena huyu labda. Lakini kuna sehemu mke anaweza akakosea, ukakaa naye kumwambia bwana, sikia hapo umeshakosea, umezingua, naomba badilika 1 2 3 4 5. Umefungwa na Azam, umefungwa na Tabora, bwana, mechi inayofuata tunataka sasa timu ikae sawa sawa.
kama alivyomwambia Nabi kipindi kile vile
Kama na sio kwamba walimwambia, Nabi mwenyewe aliomba miezi mitatu. Nabi alikuwa anamnyoa. Nabi akaona nina ndoto kubwa na hii timu, nahitaji kuiandaa hii timu. Akamwambia nipeni miezi mitatu, hii timu nitaiandaa na itakuwa bora. Akuandaa. Ule uvumilivu ambao Yanga waliufanya kipindi cha Nabi walitakiwa waufanye mbele ya Gamondi. Na Gamondi tayari alikuwa kwenye rhythm, hatukatai. Kuna mapungufu ambayo binadamu anaweza kazalisha kila siku. Hata mimi naweza kaa na mapungufu yangu. Lakini kuna sehemu naambiwa unawekewa mipaka kwa bwana, naomba kifanyike hiki, lazima utabadilika, utaanza. Kwa hiyo inawezekana Gamondi angerudi baada ya ile michezo, baada ya kugundua madhaifu yake, Yanga ingekuwa bora. Sasa Yanga anaenda kukutana na TP Mazembe. TP Mazembe mchezo wa kwanza wamesuluhu. Wa pili wamefungwa. Sawa. Wanaenda kukutana na Yanga na sasa huu mchezo wanaenda kuchezea nyumbani kwao TP Mazembe. Mimi nakiona kitu ambacho naenda kukutana nacho Yanga ni kitu kigumu sana. TP Mazembe ambayo ishawahi kucheza na Yanga kwenye CAF Confederation Cup msimu wa juzi. Yanga ambapo walifika mpaka hatua ya fainali, sawa. TP Mazembe hawakuwa katika ubora ule, na TP Mazembe alikuwa na changamoto nyingi sana. Moise Katumbi ambaye ndo mmiliki wa ile timu hakuwa katika situation nzuri ya kuihudumia vile timu. Sasa hivi kasharudi. Kasajili wachezaji bora kabisa. Pamoja na kwamba wamesuluhu mechi moja wamefungwa, lakini wanakwenda huu mchezo uko nyumbani kwao. Nao wanahitaji ushindi. Kwa maana hiyo ni do or die kwa TP Mazembe. Je, Yanga watafanya do or die? Na kibaya sana ni kwamba TP Mazembe amefungwa, Yanga amefungwa. Yanga unaenda kucheza ugenini. Umeelewa? Huko ugenini inawezekana Yanga akakutana na hali ngumu sana. Ushindi wa Yanga kwa TP Mazembe unawezekana ni sare. Sawa, ugenini. Wajitahidi sana kwa vyovyote vile, wakati wanashambulia wahakikishe pia wanalinda nyavu. Kumbuka Yanga michezo miwili wamekula goli 4-0, hawajafunga goli lolote. Na ni kwa sababu safu ya ushambuliaji ya Yanga inaonekana ni butu. Kwa hiyo Yanga wana kazi nzito sana. Mimi nishawaambia watu kutokana na mwenendo wa Yanga ulivyo sasa hivi. Yanga huwezi kuibeza kama ni timu mbovu, ila sasa walipu Yanga kumleta kocha ambaye haya mashindano hayajui. Kwa kocha amepata CV ya kufundisha.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.